Ya JKT wakati ni wenu sasa.
Hapa kwako.
Nashangaa kwa nini bado inanisumbua.
Inapanda panda, imepanda panda kidogo, angalia. Umeiona? Hivyo hivyo.
Inapanda panda, imepanda panda kidogo, angalia. Umeiona? Hivyo hivyo.
Na mwili wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingia katika eneo hili, kama ambavyo piga picha wetu wanakuonesha Cosmas Mulilie. Mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndivyo unavyoingia kwa heshima hizo za kijeshi kabisa. Kwa heshima za kijeshi kabisa mwili unaingia. Angalia basi wanajeshi ndio ambao wamebeba picha, wamebeba jeneza. Nikukumbushe tu Dr. John Pombe Magufuli ametutoka Machi 17, 2021, na leo basi mwili wake ndio unaagwa katika uwanja huu wa Uhuru. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha kufika katika eneo hili. Watoto wa marehemu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, mawaziri wakuu wa mikoa, viongozi wastaafu wa vyama vya upinzani na vyama tawala. Umeona Katibu Mkuu mstaafu Kinana. Namuona Mama Janet Magufuli, mke wa Rais Magufuli, ndo anaingia muda huu katika uwanja huu wa Uhuru. Protokoli mbalimbali za kiusalama zinaendelea taratibu kama unavyomuona. Namuona IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi. Ukiangalia hao walinzi wa Mheshimiwa Rais wa muda wote wa hayati Magufuli wapo hapa. Namuona mkuu wa usalama nchini Bwana Athman, mkuu.
Wa majeshi ya ulinzi na usalama JWTZ Mabeyo pia wanaingia katika eneo hili. Hili ambalo unaliona ndilo jeneza lililobeba mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unamuona Mama Janet Magufuli. Mama Janet Magufuli, majonzi kweli kweli baada ya kuondokewa na mpendwa wake mumewe hayati Dr. Magufuli. Naona viongozi wakuu wa ulinzi na usalama. Namuona pia katibu wa rais, nyuma yake yuko IGP Sirro, yuko mkuu wa usalama, yuko mkuu wa jeshi la wananchi JWTZ Venance Mabeyo. Namuona mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, mkuu wa magereza, mkuu wa zimamoto, bila kumsahau mkuu wa kikosi cha kupambana na dawa za kulevya. Mwili ndio unaingia pale kama ambavyo unaona, ambaye unatazama Ayo TV. Ndio hapa ni majonzi yake kweli, ni majonzi kutokea hapa uwanja wa Uhuru. Mwili unaingizwa hapa maalum ambayo itaongozwa na Askofu Ruwaichi pamoja na Askofu Pengo. Mwili unaingizwa hapo kwa ajili ya ibada.